Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni adabu ya pili ya kuvaa, alla yutila thaubahu, asirefushe guo lake, au sirwalahu, au suruali yake, ila an yatajawaza ka'abai, ikaja ikavuka pazi zake mbili ambazo wengine husema macho ya miguu, isivuke hapo. Likauli Rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, ma asfala alka'abaini min alizari fi nnari, kilichokuwa chini ya pazi mbili au macho mawili ya miguu kunako shuka au kikoi, basi ni motoni. Yani guo likivuka hapo kwenye pazi mbili hizo linakuingiza motoni moja kwa moja. Wa kauli, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, alisbalu fil izari, kurefusha isbal katika shuka ama kikoi au suruali, walqamisa na walqamis na kanzu, walimamati na kilemba, manjarra minha shay'an, yoyote mwenye kukokota chochote kunako hivyo, khuyalaa, kwa ajili ya kutaka kujifahari, maringo kwa kuringa, lam yandhur ilayhi yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu hatumwangalia mtu huyo siku ya Kiyama. Na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, la yandhuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyalaa, hatumwangalia Mwenyezi Mungu kumwangalia ambaye akokota nguo yake kwa ajili ya kuringa, kwa fahari anajiringa. Hivyo ndugu zangu Waislamu wote mnaonisikiliza, vazi la mwanaume basi liwe ila answafi saqaihi, nusu ya muundi wake, lisishuke chini likaburuza, wala lisipande zaidi juu likafika magotini. Hapo hatokuwa kavaa vazi lile ambalo linahitajika kisheria, na kule kushuka chini basi ni motoni. Wa naudhu billahi taala min dhalika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.